Napenda niulize, unapopanda mahindi wavuna nini? Napenda niulize, unapopanda maharage wavuna nini? Unapopanda mahindi wavuna mahindi, unapopanda maharage wavuna maharage, unapopanda mahindi
Ajili ya Hope of God. Hey. Amina, haleluya.
Haleluya.
Yote yamefanyika kwa utukufu wa Mungu. Kwa basi astahili kumrudishia sifa, uweza na mamlaka Jehova. Basi tushangilie kwa kwaya zote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya, haleluya.
Sipendi kuchelewesha katika muda huu, manake ni muda maalum ambao ninaona ni sahihi sana baada ya watoto wa Mungu kupika, kuandaa mioyo kwa njia ya uimbaji. Sasa tunapofikia kipindi kama hiki, najisikia kwamba niweze kupokea kile ambacho Mungu amenikusudia. Haleluya. Nafikiri ndivyo wote tulivyo mahali hapa. Tutulie, tumuone Bwana. Asante. Kwa heshima naomba nikukaribishe mtumishi wa Mungu. Makofi kwa Bwana. Makofi ya nguvu. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni kusalimu kupitia jina kuu, jina lenye uweza na mamlaka, jina la Yesu Kristo Nazareti. Hiyo sauti inaonyesha unyonge. Huyo Bwana aliyekuokoa bado unaonyesha umpendi vizuri. Hebu sema amina kubwa. Shangilie tena Bwana kwa makofi na vigelegele. Kumbuka kwamba umshangilii mwenyekiti wa kitongoji au mkuu wa wilaya au wa mkoa, unamshangilia Bwana Yesu ambaye ni mfalme wa wafalme. Shangilia tena kwa makofi mengi. Basi Mungu akubariki sana. Nimefurahi mno kukuona. Kama ni mara yako ya kwanza, kwa majina yangu naitwa mchungaji na askofu Anthony Michael Assenga, natokea mkoa wa Morogoro, Kilombero kule kwenye sukari, na pia ni mzaliwa wa Kilimanjaro. Ni Mchaga anayempenda Yesu kuliko unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua Mchaga anapenda sana hela. Sasa mimi nampenda Yesu kuliko hela. Sema amina kubwa. Amen. Basi mchana tulikuwepo hapa, sijui ni asubuhi ile, tumejifunza mambo mengi mazuri na kuna mahali tumeishia. Sasa tunakwenda kuendeleza pale. Tulikuwa tunaangalia namna ya kupambana na changamoto na vizuizi na mambo ambayo yameendelea kuzuia hatima zetu, na jinsi ambavyo Mungu alinifunulia kwa habari ya anga hii ya Mabunga kwamba watu wana struggle, watu wanafanya jitihada sana kutafuta mafanikio, lakini kiasi wanachopata au kiwango wanachofikia sicho ambacho Mungu alitarajia wakipokee. Bwana Yesu asifiwe. Tukajaribu kuangalia baadhi ya maandiko ambayo yanathibitisha kwamba Mungu anatuwazia mema, na mojawapo tukasoma waraka wa 3 wa Yohana sura ni 1 mstari ule wa 2, anasema naomba mpenzi, naomba ufanikiwe sana katika mambo yote kama jinsi ambavyo roho yako ifanikiwavyo. Mambo yote na afya yako ufanikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mpango wa Mungu. Lakini Biblia inasema mawazo ninayowazia ninyi mawazo ya amani, kukupa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Maana Mungu hataki kuona mtoto wake aliyemnunua kwa damu yake ya thamani anaishi maisha ambayo sio yanalingana na baba yake. Wangapi ni watoto wa Mungu hapa? Sisi tuliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Mungu ni baba yetu na sisi ni watoto wake. Anathibitisha katika neno Kutoka katika Injili ya Yohana 1 mstari wa 12 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale wanaoliamini jina la Yesu. Sio naamini tu kwamba Yesu alikufa pale msalabani, akazikwa, siku ya tatu akafufuka, alafu umeishia hapo. Swala la kumwamini Yesu sio swala la mchezo au sio swala dogo kama unavyofikiri wewe. Amen. Yaani swala la kumwamini Yesu sio swala la mchezo, kwa sababu usipomwamini huyo Yesu kama inavyotakiwa, ufalme wa mbingu sio wako. Unanielewa? Kwa sababu anasema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyomtuma. Manake kama huwezi kumjua Yesu, kitu gani kimemleta duniani na ni maagizo gani aliyotuachia alipoondoka, ufalme wa mbinguni au uzima wa milele kwako ni ndoto. Amen. Hiyo ni salamu, lakini naomba tuelewe kwamba ili tuweze kupambana na roho za upinzani tunazokutana nazo kila siku, lazima tuwe na nguvu za kiroho. Amen. Na asubuhi tumejaribu kuangalia moja ya kanuni ya kuwa na nguvu ya Mungu ni pamoja na kukubali sana kufundishika, kulifahamu neno la Mungu, ambalo hilo litakuongoza kwamba nini ufanye ili uweze kuwa na nguvu za kukutosha kupambana na kutenda makusudi na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini muda huu nataka tuangalie namna nyingine ya kuweza kupambana na changamoto, kupambana na maroho haya ambayo yameendelea kutesa watakatifu wa Mungu. Tumeendelea kupoteza malengo, tumeendelea kuishia tu hivyo, yani hivyo tu, tunaishia hivyo hivyo, lakini utukufu wa Mungu haujathibitika, haujadhihirishwa kwetu. Yani watu waseme naam, huyu ni mlokole na sura ya Kristo inaonekana kwake, mafanikio yake yanampa utukufu Mungu. Bado sana, kwa wengi bado sana. Bwana apewe sifa. Sasa watumishi wa Mungu, wanangu, napenda niwaambie kwamba mlango wa kuingia kwenye hazina ya Mungu, kwenda kuchukua vitu vilivyoko kwenye nyumba ya Mungu ni kwa njia ya maombi. Maombi yani ni kibali unachompa Mungu aruhusu ufalme wake ushuke uje ukutendee mambo yanayotendeka mbinguni. Najua nimekuchanganya kidogo, lakini utanielewa. Yaani kwa lugha nyingine ni hivi kwamba hakuna, yani Mungu yeye kanuni zake ameziweka na zimetulia pale, zinamsubiri mtu achukue hatua. Yesu akawafundisha wanafunzi wake namna ya kusali. Akawaambia, salini hivi: Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Manake ufalme uko wapi? Na mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa Mungu yeye anajua tu kwamba ufalme upo na ni haki yako, lakini lazima uombe, lazima uingie, upite kwenye kanuni zake ili uweze, yani Mungu aweze kuruhusu malaika au aweze kuruhusu ufalme wake ushuke uje ushughulike na mambo yako. Sasa maombi, kuna maombi ya aina mbili.
Kuna maombi ya kawaida, kuna maombi ya dhabihu. Inategemea mtu ana shida gani, na shida yake inaweza ikatatulika au inaweza ikafanikiwa kwa kutumia maombi ya kawaida. Yeye ndo anajua kulingana na uzito wa tatizo, uzito wa changamoto aliyokuwa nayo. Anaweza akaona kwamba maombi, nikifanya maombi ya kawaida nitapata jibu, lakini kuna mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi ya kawaida ni maombi yale ambayo sisi huwa tunaomba yani muda wote tu unaweza kuwa unaomba hivyo. Lakini kuna maombi ya dhabihu, kujitoa sadaka. Moja ya maombi hayo ni pamoja na kufunga na kuomba. Amen. Sasa hayo mimi siwezi kuingia kwa undani sana, kwa sababu najua mlokole yote anajua muhimu wa kufunga na kuomba. Pamoja na kwamba wengine wanafunga na kuomba kwa desturi. Yaani ameokoka akakuta watu wana desturi hiyo ya kufunga na kuomba. Lakini kwa nini anaomba? Ukimuuliza kwa nini unaomba, hajui. Kwa nini uombe, hajui. Yeye anajua tu, atakwambia maombi ni silaha, maombi ni yani hivyo. Lakini kiundani kabisa kwamba kwa nini tunaomba, bado wengi hawajui. Wengi hawajui. Siku zetu ni chache mno, lakini ni muhimu kujua kwa nini unaomba. Amen. Kama nilivyokudokezea kwa mbali kabisa kwamba yani kuomba ni chaneli ya mtu kuingia kwenye hazina ya Mungu kuchukua kitu kilichopo. Ni channel, ni njia. Amen. Sasa inategemea wewe unaenda kuchukua kitu cha aina gani. Kuna vitu vingine ni vizito, havinyanyuki kwa nguvu za kawaida. Amen. Unataka kwenda kuchukua pale skaveta kwenye hazina ya Mungu, skaveta unataka ukaichukue. Au uendeshi, unatakiwa unyanyue uondoke nayo. Sasa nguvu unayo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Marko 13 mstari ule wa 35 tuweze kuona aina hizi za maombi au aina hizi mbili za maombi. Marko 13:35. Biblia inasema, kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane, au awikapo jimbi, au asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Naona kuna vipengele kama vinne. Kwa hiyo siku imegawanywa katika vipengele vikubwa vinne. Usiku umegawanywa katika vipengele vikubwa vinne. Kuna jioni. Jioni ni muda wowote mpaka pale kwenye saa 4, saa 5, yani kuanzia saa 10, saa 10, yani kuanzia saa 6 mchana na dakika 1 ukienda mpaka saa 8, ukienda mpaka saa 5 na dakika 59, ile ni jioni. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni jioni. Wenzetu wataalamu wanaita PM, past midnight. Sasa hiyo ni jioni. Lakini hapa anasema au kwamba ni usiku wa manane. Usiku wa manane unaanzia saa 6 na dakika mpaka kwenye saa 8 ya usiku. Ndio tunaita usiku wa manane. Lakini hapa tena anasema au kwamba au awikapo jimbi, yani wakati wa kuwika jogoo.
Ninyi mko kijijini huku ni wataalamu kweli, mnajua kabisa jogoo wa kwanza anawika saa ngapi? Saa 9. Kwa hiyo wakati wa kuwika gimbi ni kuanzia saa 9 mpaka saa 10 hapo. Umezidisha sana saa 10:30. Unanielewa vizuri? Alafu akasema au ni asubuhi. Asubuhi inaanza saa 11 asubuhi mpaka ile saa 6 kasoro ya asubuhi. Kwa hiyo unaona andiko hili limegawa hii siku katika maeneo makubwa manne. Lakini maeneo mawili ni maeneo ambayo ukifanya maombi hayo maombi ni ya kawaida. Lakini maeneo mengine mawili ukifanya maombi kwa wakati huo hayo maombi ni ya dhabihu. Ukifanya maombi jioni, kwa maana kuanzia saa 6 mpaka saa 5:30, yale ni maombi ya jioni. Hayo ni maombi ya kawaida. Washirika wa kawaida watafanya maombi hayo. Wachungaji wa kawaida watafanya maombi hayo. Mtu yoyote anayehitaji mambo ya kawaida atafanya maombi hayo. Na asubuhi, kwa maana saa 11:30 mpaka saa 6 kasoro, hiyo ni asubuhi. Hayo ni maombi ya kawaida. Ukiomba kwa wakati huo na kwa muda huo, utakachokipata ni vitu vya kawaida. Tunanielewa? Lakini kuna maombi ambayo ndio nataka nikufundishe leo mwanangu, na iwe hazina yako katika semina hii. Maombi ya usiku wa manane na wakati wa kuika gimbi. Hivyo vipengele viwili ni vya maombi ya dhabihu. Unanielewa vizuri? Manake mtu afanyaye maombi kwa wakati huo kuanzia saa 6 na dakika zake mpaka saa 8, kwa maana huo ndio usiku wa manane, lakini wakati wa kuika gimbi mpaka kwenye saa 9:30, saa 10 na dakika zake, mtu afanyie maombi kwa wakati huo anafanya maombi ya dhabihu. Na maombi hayo ni maombi yani yenye matokeo makubwa kuliko maombi yale ya kawaida. Ni maombi ambayo yanaheshimiwa sana na Mungu kuliko unavyodhani. Lakini pia huo muda wa saa 8, usiku wa manane mpaka kipindi cha kuika gimbi ni muda ambao shetani anautumia kwa viwango vyote kufanya mambo yake. Tuko pamoja watu wa Mungu? Naomba unisikilize vizuri. Huyu Mungu aliyenitoa mbali kote huko kuja hapa, kuna watu wamewakusudia. Na amewakusudia ufalme wa watu. Amewakusudia watoke katika mazingira ambayo wameendelea kuteseka, wameendelea kustruggle, lakini hawajaona matokeo walioyataka. Wengine hatima zao zimepotea njiani. Wengine makusudi waliokuwa nayo juu ya maisha ya watoto wao yameishia njiani. Yaani hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa mafundisho haya ninayokufundisha kwa habari ya maombi ya dhabihu, ukiyazingatia na kuyafanyia kazi, utatoka mahali ambapo ulikuwa umenasa na ulikuwa hujui ufanye nini ili uweze kutoka. Sina naelewa vizuri? Mchungaji wako anaweza akakuombea kila siku anakuombea, lakini hataweza kukunasua sehemu ambayo wewe mwenyewe ungeingia kwenye hatua ya maombi haya ya dhabihu ya usiku wa manane na wakati wa kuika jogoo. Kama ungeyafanya maombi kwa kumaanisha na ukijua kabisa kwamba uko mbele za Bwana, ungetoka katika hiyo changamoto kirahisi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hata Mungu mwenyewe anatubembeleza sisi tunyanyuke muda huo, tuinuke, tufanye maombi usiku huo manane, tufanye maombi wakati huo wa kuika gimbi. Mungu mwenyewe. Sasa kuna siri gani Mungu anajua kwa nini anataka sisi tuinuke? Hebu tusome Maombolezo 2 mstari wa 19. Maombolezo 2 mstari wa 19. Biblia inasema hivi: inuka Ulalamike usiku. Inuka ulalamike usiku. Mwanzo wa makesha yake. Mwanzo wa makesha ya usiku ni kuanzia saa 6 na kuendelea mpaka saa 8, saa 8. Makesha yake. Yaani wakati ule siku inabadilika kutoka Ijumaa kwenda Jumamosi ni kuanzia saa 6 na dakika 1. Ile ikishakuwa na dakika 1 ile ni siku nyingine. Si mnaelewa hiyo? Kila kitu kinabadilika, hata ukiangalia saa imebadilika, yani hivyo tarehe pale zimebadilika. Ikifika tu na dakika pale. Sasa Mungu anakuambia nyanyuka wakati huo, mabadiliko yanapotokea katika ulimwengu wa roho, mabadiliko yanapofanyika, wewe inuka, lalamika, omboleza, muite Mungu. Si unanielewa vizuri? Anasema inuka ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake. Mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana. Mimina moyo wako kama maji usiku huo usiku, kama maji usoni pa Bwana. Jiulize swali, kuna nini Mungu mpaka anatubembeleza tuinuke usiku huo, tulalamike, tuombe? Yani tulalamike, tuombe, tumimine moyo, tumimine moyo kwake, tumtake yeye pamoja na nguvu zake, tumueleze shida zetu usiku huo wa manane. Kuna nini? Nifuatilie, tutajua kwamba kwa nini Mungu anatamani tuamke huo muda na tufanye maombi yenye nguvu, maombi ya dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe ni shahidi. Hata watu walioajiriwa kwa walinzi, hata askari kabisa, askari hawa W, yani hawa wanajeshi, hata askari polisi. Yani wewe ukitaka kujua kwamba hapa hamna cha polisi, hamna cha JWTZ, wewe mfuate kwenye lindo saa 8 ya usiku mpaka hapo kwenye saa 9. Yani unaweza kukuta hata bunduki yenyewe kaidondosha. Yani ni wakati wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yani ni wakati mtu anakuwa kama mfu. Sasa kitendo cha kunyanyuka muda kama huo, ukakaa mbele za Bwana, ukalalamika, ukaomba, nataka nikuambie nguvu ya Mungu inakufunika kwa viwango ambavyo wewe huwezi kudhani. Na utatoka mahali ambapo hakuna mtu angekutoa. Kwa sababu hakuna mtu anaweza akabeba huo mzigo wako usiku huo manane. Mimi mchungaji, ukinipa kazi ya kukuombea, tena mimi nikwambie kabisa, we kama kuna kitu ambacho umeona yani kimekushinda, umeomba mpaka unaona sasa basi, yani basi umeishia tu kusema namwachia Mungu, andika hayo maombi kwenye karatasi yako. Na najua kama ni ombi la maana haliwezi likazidi moja. Yaani mtu ukishaandika maombi zaidi ya matatu, maana hapo unabahatisha. Uelewe hata kitu kilichokubana kikapitiliza. Yaani moja mbili. Andika hayo, nipe mimi. Yaani saa 8 ya usiku hawezi kunikuta kitandani mimi hata siku moja. Lazima nishuke chini. Nipe mimi nishuke. Yaani nipe hayo maombi mimi nikalale nayo chini. Nimwambie Mungu mkumbuke huyu mtu. Fanya muujiza. Kumbuke katika ulimwengu wa roho, atoke kwenye kifungo. Kama Mungu hata kutoa. Mimi nakwambia hivi, wala usije ukasema mchungaji maombi yako na sadaka hii. Sitaki hiyo sadaka yako kwanza. Ila kama Mungu atafanya hicho ulichokuwa unakitaka, utanitafuta wakati wote kupitia mchungaji wako au mchungaji mwenyeji wa hapa, umtolee Mungu sadaka ya shukrani. Sio unanilipa. Sio unanielewa? Kwa sababu hakuna, yani ni kanuni ya Mungu. Ni kanuni ya Mungu. Hata Yesu wakati ameponya wale wakoma, aliwatuma, nendeni mkajionyeshe wapi? Makuhani. Maanake wakatoe shukrani kule. Alitoka tu mmoja akaenda akafanyaje? Kanuni ya Mungu ni kwamba hivi, ukitendewa jambo lolote na Mungu, Lazima umshukuru kuhani aliyehusika katika kukufikisha kwenye hilo jibu au jawabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema tulalamike usiku. Tulalamike usiku. Alafu akasema umuinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa. Yaani umuinulie Mungu mikono yako kwa ajili ya watoto wako wachanga wazimiao. Wachungaji, watoto wetu sisi tunajua kuna watoto wanao, yani kiroho ni kama wamezimia, ni watoto wachanga. Yani ndio wakati wa kuwainua mbele za Bwana watoto wachanga usiku wa manane. Alafu anasema mwanzo wa kila njia kuu, wako watoto wamekaa kila maeneo, hawajui wafanye nini, wameshatekwa, wameshanaswa, wameshafungiwa kwenye magereza, hawajui namna kutoka. Sisi, wewe ndo mtu wa kuchukua maombi ya gharama na kuhakikisha unawainua hao wazimiao, hao walionaswa kwenye mashimo, hao waliofungwa magerezani katika ulimwengu wa roho. Utawafungua kwa maombi ya usiku wa manane na wakati wa kuwika jogoo. Usisahau kuna kufunga na kuomba. Huko mimi sisungumzii kwa leo, somo langu haliko huko, lakini hiyo nayo ni maombi ya dhabihu. Na naposema hivyo ni kwamba hivi hata walokole wengi wanajua kabisa ni kanuni ya walokole kufunga na kuomba, lakini wengine hawafungi tena, hawajawahi, yani licha hata hawajawahi kufunga. Hata umfanyeje hawezi kufunga. Lakini ni rahisi sana kwako kunyanyuka usiku wa manane kuliko kufunga. Kama ukiamua, kama umeona kabisa maombi ya kufunga yamekushinda, unaona kabisa kama ndio unataka kufa, na usiku wa manane nako ukiamka utajisikia unataka kufa. Ndio maana Mungu akaweka alternatives. Funga na kuomba ili yasiyowezekana yawezekane. Otherwise funga, inuka usiku wa manane wakati wa kuwika jogoo, omba, lalamika, muinulie Mungu mikono yako, galagala. Yasiyowezekana yatawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kama unanielewa, hebu nisikie kelele za shangwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukumbuke, ukitaka kuwa mtu wa kufanya maombi ya dhabihu, wewe unakuwa yani Mungu ana watoto wa aina mbili. Kuna watoto wa agano, alafu kuna watoto wa kawaida. Yaani watoto wa kawaida ni wale wanaofanyaga maombi ya kawaida. Haijalishi ni mchungaji, ni askofu, ni mshirika, ni mzee wa kanisa, ni nani. Kama unafanya maombi ya kawaida, na Mungu naye anakuona wa kawaida. Lakini kama unataka kuwa wa viwango vingine, lazima ufanye maombi ya dhabihu. Iko hivi kanuni moja, mtumishi wa Mungu mmoja kanasema hivi, ukitaka kuona kitu ambacho hujawahi kukiona kwenye maisha yako, au ukitaka Mungu akufanyie jambo ambalo hajawahi kukufanyia kwenye maisha yako, lazima na wewe ufanye jambo ambalo hukuwahi kulifanya katika maisha yako. Kama ni maombi, manake ufanye maombi ambayo hukuwahi kuyafanya katika maisha yako. Kama ni sadaka, utoe sadaka ambayo hukuwahi kuitoa katika maisha yako. Kama ni utumishi fulani unaofanya, yani ufanye kuliko ulivyowahi kufanya katika maisha yako. Na Mungu naye atafanya vitu ambavyo katika maisha yako hujawahi kuona. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, wakati Mungu anaongea kupitia Yeremia 33 mstari wa 3, anaposema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Sio kwa maombi ya kawaida mwanangu. Sio unamuita Mungu kwa maombi ya kawaida. Manake kumuita Mungu hapo si anazungumza swala la kuomba, si ndio?
Lakini nikuhakikishie, sio kwa maombi ya kawaida, mpaka Mungu akuonyeshe mambo magumu, yani mambo makubwa magumu. Kwa maombi ya kawaida, never and ever. Usitegemee kuona mambo hayo. Ndio maana unasema kila siku, Mungu ulisema katika neno lako nikuite na utaitika, utanionyesha mambo makubwa magumu. Mungu naomba unionyeshe. Yaani maombi hayo utaomba mpaka utachakaa. Bwana Yesu asifiwe. Fanya maombi ambayo hukuwahi kuyafanya tangu uokoke. Tangu mjue Mungu kwamba Mungu anawapa thawabu wale wamtafutao. Fanya jambo ambalo hukuwahi kulifanya. Alafu Mungu ndio anakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa lazima ukubali kufanya maombi ya dhabihu ya muda huo wa usiku wa manane. Faida ni kubwa. Faida ni kubwa sana. Amen. Sasa ngoja nikupe mifano kadhaa ambayo inakuthibitishia haya ninayokuambia kwamba ni sahihi na yakupe hamasa kuchukua hatua mara moja. Amen. Amen. Na kama hujaokoka usiondoke hapa bila kuokoka, kwa sababu haya maombi ninayokufundisha hata kama utagalagala, yani sawa, ukiinuka ukafanya maombi ya dhabihu, atakachokifanya Mungu namba moja ni kukuokoa kwanza. Yani utajisikia tu msukumo wa kuokoka. Hiyo ndo hatua ya kwanza ambayo Mungu ataifanya kwako. Lakini kama kuna kitu nakiombea hakiwezi kutokea mpaka uokoke. Maana haya mambo ni special kwa ajili ya watoto wa Mungu, wale walioliamini jina la Bwana wakampa Yesu maisha, wakafanyika kuwa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu fungua Mwanzo 19 mstari wa 27. Mwanzo 19:27. Naomba mtu anisomee. Alishika maiki asome.
Bwana Yesu asifiwe. Nasoma katika jina la Bwana. Asema Ibrahimu akatoka
Unasoma kitabu gani?
Mwanzo
Lazima urudie tena. Mwanzo.
19:27.
Yes.
Anasema Ibrahimu akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana.
Ibrahim akatoka asubuhi. Asubuhi. Yaani tukizungumza asubuhi, hatuzungumzi ile saa 11 na kuendelea. Tunazungumza ile asubuhi, yani ile majira ya kuika gimbi mpaka saa 10:30. Ndio wakati ambapo Ibrahimu alikuwa akiamka na kwenda kusimama mbele za Bwana. Hebu endelea.
Naye akatazama upande wa Sodoma na Gomora na nchi yote ya hilo bonde, akaona na tazama, moshi wa nchi ukapanda kama moshi wa tanuru. Ikawa Mungu alipo iharibu.
Unasoma 19:20 ngapi?
Hapa niko kwenye 29 27 ambalo anasema Ibrahimu akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana.
Soma 27. Amen. Ibrahimu akatoka asubuhi na mapema akaenda mahali akasimama mbele za Bwana. Ibrahimu ni mzee. Ibrahimu ana umri kubwa. Yaani wakati Ibrahimu alipoanza kukutana na Mungu na kuanza kutembea pamoja na Mungu ni umri mkubwa, miaka 90 na kwenda huko. Lakini anakuambia ameinuka mapema asubuhi, akaenda akasimama mahali ambapo Yeye alishapatenga kwamba hapa ndipo mahali pa kukutana na nani? Na Mungu. Na anajua kabisa kwamba hivi mchana hata akienda kusimama pale Mungu hawezi kumtokea. Hata kama ataomba maombi ya aina gani, Mungu hawezi kumtokea pale. Lakini maombi ya muda huo wa mapema asubuhi, wakati wa kuwika gimbi, ndo wakati ambao Mungu anaweza akamtokea. Na amekuwa akiyafanya hayo maombi kila itwapo leo. Na ukiendelea kusoma utagundua kwamba kila kitu ambacho Mungu aliongea na Ibrahimu, aliongea akiwa katika mazingira hayo. Soma tena, fungua Mwanzo 28 mstari wa 18. Mwanzo 28 mstari wa 18.
Mstari wa 18 anasema, Yakobo akaondoka asubuhi na mapema,
Yakobo akaondoka asubuhi na mapema,
akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake,
akalitoa jiwe akaliweka chini ya kichwa lililokuwa chini ya kichwa chake,
akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake.
akalisimamisha kama nguzo, akaanza kumimina maombi. Yani kumimina mafuta, manake alijimimina maombi mbele za Bwana. Ametoka mahali alipolala, akaondoka akaenda sehemu, akasimamisha jiwe, mfano wa Ebeneza, kwamba jiwe lile walilolikataa waashi ambalo limewadondokea likawasaga watu, akalisimamisha, akaanza kumimina maombi asubuhi na mapema. Manake ni kuanzia saa 9 mpaka kwenye saa 10. Unanisikia mwanangu? Ujiulize, kwa nini Ibrahimu usiku? Kwa nini Yakobo usiku?
Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza ulikuwa Luzu.
Bwana Yesu asifiwe. Yatosha mwanangu. Yaani ameomba akapata mafunuo usiku ule, akabadilisha jina la lile eneo, akabadilisha jina la kile kijiji. Baada ya Mungu kumwambia kwamba hapana, hili jina hili ndilo linalosababisha watu wa hapa wasifanikiwe. Hili jina ndilo, yani limebeba roho za kuzimu zinazowafanya watu wapige mark time kimaendeleo. Hili jina ndilo ambalo limesimama badala ya mtu mmoja hivi ambapo alishakufa zamani, lakini roho yake inaishi na inasababisha watu wakwame kimaisha, wasifikie hatima zao. Kwa hiyo akashuhudiwa na Mungu kwamba mwanangu, kwa hapa uliposimama na kwa maombi haya uliomimina mbele zangu, badilisha jina la mji huu. Mungu abadilishe jina la Mabunga kwa jina la Yesu. Katika ulimwengu wa roho litaitwa Mabunga, lakini katika ulimwengu wa kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu na abadilishe leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilionyeshwa Mabunga kama jitu, yani jitu limekaa hivi, yani kama hivi watu wako huko, alafu lenyewe limekaa hivi. Mtu akitaka kupita hivi anambia hakuna kupita. Mtu akitaka hakuna kupita. Sasa nikamuuliza Mungu maana yake, anasema hii ndio roho iliyowafunika wana wa Mabunga, hawatoki. Yani kila mtu akifika hatua fulani anataka kwenda hatua nyingine, anakutana na yani upinzani wa hali ya juu. Hata kama ni biashara anafulisika, mkosi fulani unampata, mtaji unakufa, au imetokea tu changamoto kwenye familia yake, mtaji wake wote ameutumia kuhudumia familia. Kama ni mwanafunzi ameenda amefika kidato, mimba. Kama ameutia mimba mtoto wa shule, amekimbia. Yani hivyo ndo roho. Unataka kufika kidato cha 6, hakuna. Hapo hapo ulipofika ndo hapo hapo, hapo hapo. Unataka kwenda chuo kikuu, hamna, mimba, rudi nyumbani kwenu. Unataka kamtia mimba binti, rudi kwenu, au toroka kabisa kaishie huko.
Ndio kazi anayoifanya hii roho ya huyu mtu aliyekuwa akiitwaga mabuga huko. Roho yake bado inaishi, yeye alishakufa lakini roho yake inaishi. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikwambie mwanangu, usipopambana kupitia maombi ninayokufundisha utabaki kupiga makita miaka nenda rudi. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukajikuta eti umenunua kabodaboda ka boxer ukafikiri yani umepiga hatua, yani umeendelea. Au umenunua kagari ka milioni 10, 18, yani ukaona Hapana, Mungu hakukusudia hivyo. Mungu hakukusudia hivyo. Mungu anasema mwanangu, ufanikiwe sana katika mambo yote kama roho yako na afya yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza mwanangu, wewe unaweza ukafikiri wewe unalala unaamka uko salama. Mwanangu, nakwambia hivi, siku zote sisi tuko vitani. Na kama wewe utajiona kawaida, fanya mchezo, wanaweza akakukata tu. Yaani wanakukata tu. Amen. Sikiliza. Soma tena andiko hili. Soma Kutoka. Yaani hata Mungu mwenyewe akitaka kufanya matukio, akitaka kupiga ambushi, akitaka kuvamia mahali ambapo kuna mizimu, kuna manguvu ya giza, kuna roho zinawatesa watoto wake, anavamia usiku wa manane. Wakati hayo mapepo hayajalishwa na hiyo miungu haijalishwa, yeye anaagiza watu wakafanye ambush. Hebu soma Kutoka 12. Kutoka 12 mstari wa 29 na wa 30. Twende haraka muda wetu.
19
Kutoka 12 29 mpaka 30.
29 mpaka 30.
Yes.
Ninasoma. Anasema hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, kanisa la Mungu.
Amen.
Bwana akapiga majira gani? Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri. Usiku wa manane. Mungu mwenyewe anafanya ambushi usiku wa manane. Anaingia vitani kupambana na maadui zake usiku wa manane. Bwana akaona sasa Farao ananichezea, hanijui mimi. Sasa yeye alijua kwamba huyu Farao kinachomtia moyo mgumu, yeye alijua ana miungu yake. Si unanielewa?
Amen.
Ana miungu yake, ana mapepo yake. Nayo mapepo, wakati Musa anaenda na nyoka yule ambaye Mungu alimpa fimbo, akamwambia ukifika kwa Farao itupe chini, itakuwa nyoka. Farao atajua kwamba kweli wewe umetumwa na Bwana. Kama unasoma Biblia utakumbuka kwamba alivyoitupa ile fimbo ikawa nyoka, Farao alicheka. Yaani kwa dharau akacheka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawaita wachawi wake, akawaita waganga wake, akawaita akamwambia, hebu sikieni, eti katupa kafimbo hapa imetokea nyoka. Hebu fanyeni mambo yenu hapa. Na wenyewe wakafanya miujiza wake, vikatokea vinyoka vingi. Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli ni kwamba Biblia haijasema, lakini lazima Musa atakuwa alifadhaika kwa namna fulani kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha ajabu, Musa akiwa anashangaa kwamba hivi kweli, hivi kweli, hivi kweli, akashangaa nyoka wa kwake anameza mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, kafagia vinyoka vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akajua kwamba huyu ana kiburi, ana miungu yake ambayo hiyo miungu ndio inampa kiburi, ndio inayomfanya aone kabisa kwamba hawezi kuwaruhusu wanangu wafanyeje, waende wakanitumikie. Ameshaonyeshwa mapigo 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 mapigo, bado anafanya kiburi. Lakini akasema sasa ngoja nikupige mimi mwenyewe. Usiku wa manane, Biblia inasema akawapiga wazaliwa wa kwanza wote wa Misri. Yaani ile wanaamka wanakuta kila nyumba yenye mzaliwa wa kwanza kilio, kilio, kilio tu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Farao anahangaika kule, anaamka, ndio wakati wake wa kwenda kwenye madhabahu ya miungu yake, kwenda kuwalisha, sijui anawalishaga chakula gani, sijui ni maneno, sijui nini, lakini lazima amke na yeye usiku wa manane, lazima akawalishe hiyo miungu yake inayompigania, iliyomweka kuwa mfalme, inayomlinda. Lazima aende akapige magoti, anyenyekee, apeleke kama ni chakula apeleke kila siku. Sasa Mungu akasema kabla hujaamka kwenda kwa miungu yako, nitakuonyesha kazi. Ila anaamka anafikiri ndo anataka aende sasa kwa miungu yao, akakutana na kipigo. Mtoto aliyetegemea kwamba huyu ndo atarithi ufalme ameshakufa, amenyoka kabisa, wabaridi. Saa ngapi kapigwa, saa ngapi hakuna anayejua. Akitaka kuwaita wakuu wa nchi, jamani njoni, mwanangu amekufa, na wenyewe kule wana kilio, jamani, kila mahali kilio. Usiku wa manane kazi ilifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuendelee kusoma.
Asema, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku.
Sio endelee kusoma hapo. Sisi tunaendelea, nakupa andiko jingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, unaweza kusema hizo stories za miaka iliyopita huko nini nini. Haya, tusomee Marko 1:35. Marko 1:35. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kuna mtu ananielewa? Yaani kama unielewi katika hasara ulizowahi kupata duniani, itakuwa ni hasara ya kwanza. Unanielewa? Maanake nataka nikutoe mahali uliponasa mwanangu. Yaani hapo ulipofungiwa hapo, dawa ya kutoka ni hii. Marko mwanangu hujaiona?
Nimeiona.
Soma.
Hata alfajiri na mapema sana akaondoka akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni nani? Yesu. Yesu, Biblia inasema hata alfajiri na mapema, ni usiku wa manane hapo. Saa 9, saa 10. Asubuhi na mapema akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Biblia ukiendelea kusoma pale anakuambia Petro na wenzake wakamfuata. Hao walipomuona wakamwambia watu wanakutafuta. Akawaambia twendeni mahali pengine mpaka kijiji vilivyo karibu nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hiyo nalitokea. Yani Alienda usiku wa manane kuomba ili aingie kazini. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Yesu ambaye alikuwa mwanadamu 100%, lakini ni Mungu 100%. Lakini alienda, aliamka, aliwacha usingizi usiku wa manane, akaenda mahali ambapo hapana watu, akaomba, akajitenga. Yaani swala la kuomba usiku wa manane, mwanangu, sio kuombea kitandani. Lazima ujitenge na hicho kitanda, lazima ujitenge na hilo blanketi, lazima ujitenge na hiyo shuka, lazima utoke hapo. Unanielewa vizuri? Sio unasema saa hizi saa 8 ngoja niombe, alafu uko kitandani. Wewe hukuamka, wewe ni kwamba hivi usingizi ulikupaa, ulikuwa na mawazo yako mengine, alafu usingizi ukapotea, ukaanza kukaa hapo kitandani unaomba. Hapana, sio maombi naye kwambia. Maombi ambayo umedhamiria mwenyewe, umetoka kitandani, umeacha hapo kila kitu. Kama ni wanandoa, umemwacha mwenzako, umeshuka chini. Yeye atajua kama naye atashuka, naye wewe na mzigo uliokuwa nao unashuka chini. Unaenda kama ni jikoni, unaenda kama ni sebuleni, unafanya maombi yako huko, unalalamika, unamuinulia Mungu mikono yako usiku wa manane au wakati wa kuika gimbi. Maombi ambayo yana matokeo makubwa usivyodhani, kwa sababu Mungu mwenyewe ameyafanya hayo. Nikupe andiko la mwisho, kama neema ya Mungu itakuwepo tutaendelea kupeana mengine. Soma Kutoka 8:20 uone na Mungu mwenyewe jinsi ambavyo alikuwa anajua kwamba matokeo ya uharibifu mkubwa unafanyika usiku wa manane. Ngoja nisome. Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema. Naomba unielewe tena, ukisikia tu asubuhi na mapema ni kuanzia saa 9 mpaka saa 10, hapo ndio wakati wa kuika gimbi. Yaani ukisikia asubuhi na mapema ni wakati wa kuika gimbi. Sawa mwanangu? Asema Mungu akamwamsha Musa akamwambia, inuka asubuhi na mapema ukasimame mbele ya Farao. Amka asubuhi na mapema, yaani amdamkie Farao nyumbani kwake kabla hajafungua mlango kwenda kwa miungu yake. Nisikilize vizuri hapo. Asubuhi na mapema ukasimame mbele za Farao, angalia anatoka, angalia anatoka aende majini, kamwambie Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende zao ili wakamtumikie Mungu wao. Saa ngapi? Asubuhi na mapema, kwa maana usiku wa manane. Alafu anasema hivi, Mungu anamwambia angalia, anatoka sasa, anaenda mtoni. Yaani kule mtoni, kule majini alikokuwa anaenda, kule ndo kulikuwa kuna madhabahu ya miungu yake. Kwa hiyo ni lazima akaripoti kule asubuhi na mapema, akaripoti. Unanielewa vizuri? Sasa wakati huo huo anaporipoti, wanaporipoti, kwa sababu sio Farao peke yake, wachawi wote, yani mtu yoyote anayetumia nguvu za giza ana madhabahu yake, ana miungu yake. Sasa kama anataka kukufanyia jambo lolote lililo baya, anadamka asubuhi na mapema, anaenda kwenye madhabahu ya huyo Mungu wake. Anaenda pale, anasema, akishafanya vile anavyotakiwa afanye kisheria, kama ni kutoa chakula, maji, sijui unga, sijui nini, mtama, maneno ya hivi na hivi na hivi na hivi, vile ambavyo wao wanajua na miungu yao, ndo anaanza kusema. Sasa kama anamuita bwana wangu, kama anamuita mfalme, kama anamuita nani, anamwambia mimi nataka unipe kibali niende kwenye lile kanisa, niende kwenye lile kanisa la Church of God pale Mamuga, nihakikishe washirika wake kila wanapotaka kuomba pige usingizi, ndo wapige usingizi, yani wasikumbuke kabisa kama kuna kuomba. Kila wanapotaka kutoa pige, yani roho ya uchoyo ni wapige na roho ya ubaili, wasitolee kabisa, ili kwamba ile jengo wanalojenga lisiishe, yani libaki hivyo hivyo. Anapewa kibali usiku huo manane ndo ananyanyuka, anakuja anafanya vitu vyake hapa kanisa. Nyinyi mmelala usiku, yeye anafanya vitu vyake, fanya vitu vyake, fanya vitu vyake. Mnakuja ibada, kila atakachoongea mchungaji mnamuona kama mchungaji hivi hivi amechanganyikiwa, anatuambia nini sisi? Yeye hajui sisi maisha yetu ni magumu, anatuambia swala la kutoa, maisha magumu. Sasa wakati huo na mchungaji mwenyewe inawezekana kama alikuwa na maombi ya kawaida na mwenyewe ameshamtamkia maneno yake, mchungaji anaweza akatamka neno moja tu ambalo litabomoa na litaharibu hilo kanisa. Karibia watu wote wanaweza kahama kanisa kwa neno hili. Na wakati analitamka, yani yeye alikuwa anaona ni neno la kawaida kabisa, lakini lilishaimbiliziwa katika ulimwengu wa roho. Na hayo mambo yanafanyika usiku wa manane. Manake washirika wanatiwa roho ya uasi, wanamgabidhi, yani mchungaji anaghadhibika mpaka anatamka neno ambalo ni gumu. Alafu hao hao watanyanyuka mpaka wataenda hata kwa viongozi waseme, ya hapana, sisi hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Wanangu, kuna mambo mengine hayahitaji vikao sana, hahitaji kujadiliana sana. Unakaa chini unaanza kusema, yani mchungaji amekosa hekima, yani mama mchungaji sijui imekuwa hivi, wazee wa kanisa ndio hivyo, yani kila mtu anajadili. Nataka nikuambie hivi, wewe hujui unachokiongea, kwa sababu jambo lolote ambalo wewe halikubariki halikutoka kwenye akili ya mtu aliyetimamu. Hapo alitekwa usiku wa manane, akapandiwa roho ambayo kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi hakuna mtu ambaye alikuwa na mtoto wake anapenda shule, anafanya vizuri darasani, yani mpaka unasema huyu ndo mtoto wa hatima ya maisha yangu, na hakikisha mimi nawekeza hela yangu kwa huyu mtoto mpaka asome mpaka afike wapi. Alafu ghafla tu siku moja unaamka asubuhi unakuta mtoto amenuna kama kifutu, unamwambia shule vipi? Wala hata hakujibu. Wewe muda wa shule, anakuangalia tu hivi. Wewe inuka kanawe, wewe uvae nguo. Akitoka akiona unataka kumpiga anatoka hapo anakukimbia. Hakuna mtu aliwahi kukutana na issue kama hiyo? Wewe hujawahi kujiuliza nini imekuwa? Kitu gani kimetokea? Watu wamekuja wamebadilisha hatima, wamechukua zile akili za mwanao wamezipeleka wanakokujua wao, alafu wakachukua ile hatima ya maisha yake, yani asifike kule ambako wewe ulikuwa unakusudia yule mtoto afike, kwa sababu ya kupenda usingizi. Mwanangu, usipende usingizi. Usingizi hatari. Lakini ukipuuza usingizi utakutoa mahali ambapo usingetoka. Watu wameachana. Watu wameachana kabisa. Yaani mtu na mke wake na mume wake wanaachana. Walilala vizuri, starehe kama zote usiku huo, lakini wanaamka asubuhi, yani ni vitu vimebadilika. Mmoja katikati yao amekuwa simba mdudu. Bwana Yesu asifiwe. Wenzako wamekuja wamebadilisha sura yako, wameichukua sura yako, wamekupachika sura ya mbwa. Yani mume wako anakuangalia hivi, anaona yani sio wewe, anaona kama mbwa, anaona kama nyani, anaona kama sijui takataka gani. Wakati ujiulize, jana mlikuwa na furaha za kutosha mlipokuwa mnalala, lakini asubuhi umegeuka kuwa kupenda usingizi. Alafu ndio shetani mjanja Anatafuta siku hiyo ambayo yani ndio mlikuwa na furaha kama zote. Kama ni mazoezi yamepigwa ya kutosha ya nguvu. Alafu baada ya hapo jamaa anasema yes, hapa ndo mahali pake. Anakuja anachomeka kila anachokitaka kukifanya kwenye maisha yako, kwenye akili zako, kwenye hatima ya maisha yako. Yani unatoka mfanya biashara, unaenda kwenye biashara yako, unashangaa wateja wale wote ambao ni rafiki zako wanakuja wanakuungisha biashara, wanakupita tu, wanaondoka. Yani wanakupita. Unamuuliza mama fulani vipi, mbona mimi naenda tu huku na maongezi. Akirudi amebeba mfuko wa vitu amejaza ambavyo wewe mwenyewe unaviuzaga pale dukani kwako. Usifanye mchezo na hii dunia mwanangu. Wewe umeokoka huko vitani, lazima uhakikishe unapambana. Acha kupenda usingizi. Tukikwambia funga siku 6, siku 3, siku ngapi, huwezi. Inuka usiku wa manane, pambana. Yaani wakati wao wanakuja wanakuta wewe umeshaweka ulinzi wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Umeshajitamkia siku yako ya baraka. Yaani kwanza ile saa 6 imegeuka kuwa siku nyingine. Wewe ukiamka hapo unaanza kujitabiria, siku ya leo kwangu iwe ni siku ya baraka, siku ya furaha, niwe na amani na mume wangu, niwe na amani na mke wangu, watoto wangu wanipende, watoto wangu wapende shule. Yaani unajitamkia maneno usiku huo. Alafu akija yule jamaa kuchukua, hiyo hatima au yale malengo uliokuwa nayo, nakuta tayari ulishamwaga damu ya Yesu imekufunika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaamka saa 12 ndio unafanya maombi. Saa 11:30. Maombi ya kawaida. Alafu unataka umzuie mtu anayetaka kuja kuiba nafsi ya mwanao. Maombi ya asubuhi saa 12 mpaka usiku wa saa, mpaka jioni ya saa 3, saa 4, saa 5 haiwezi kumzuia mtu mwenye uwezo wa kuchukua nafsi ya mtoto wako, mwenye uwezo wa kubadilisha sura yako ikawa mbaya kwa mwenzako. Huwezi kumzuia kwa maombi hayo. Huo ndio ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kufanya haya maombi ya dhabihu. Kama Mungu mwenyewe alikuwa anajua sasa Musa atachemka, yani akichelewa tu Farao akiinuka akienda kuwalisha miungu yake, nakwambia watu hawaachiwi. Ana ujasiri wa kukataa, lakini akamwahi, akaishiwa nguvu. Miungu yake haina nguvu tena, haijalishwa, haijatamkiwa, wala hawajapewa ratiba ya kazi ya siku hiyo. Kabidi aruhusu waondoke. Baadaye wanakuja kuibuka, mapepo yake yameshako. Hey, hivi imekuwaje sisi tumemwachia? Shachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe pia unaweza ukashangaa unafanya yani hivi imekuwaje, umeshachelewa. Mpaka uje ufanye tena hiyo gharama, mpaka uje uwakute tena watumishi wa Mungu ambao tuna, yani hiyo siri ya maombi ya dhabihu tunaijua. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie mwanangu, haya maombi ukisha yazoelea. Unajua wataalamu wa kibiolojia wanasema hivi, jambo lolote ukilifanya mfululizo kwa siku 21 kwako inakuwa ni desturi, kwako inakuwa ni mazoea. Yaani hata ufanyeje, ikifika saa 8 usiku unainuka. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna maombi yenye majibu na maombi ambayo Mungu anajifunua kwa mtu kama wakati huu. Yaani uko nyumbani, lakini mambo yatakayofanyika siku hiyo inayokuja, au hata mwezi utakaokuja, au hata mwakani, Mungu anakuwa ameshakuonyesha mambo yote mabaya yanayokusudiwa kwa ajili yako. Itategemea wewe uliomba nini. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uone katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Jana tu kuamkia leo, Nimejiamkia zangu nafanya tu maombi, nikakuta yani watumishi wa Mungu wamebebeana mapanga, wanataka kuuana kwa mapanga. Mimi nimewaona yani kwa sura, Mungu akaniletea watu wa nyumbani kwangu. Lakini Mungu ndivyo alivyo, kwa sababu Mungu sio mchonganishi, hakuonyeshi sura ya mtu muhusika. Yeye Mungu hawezi kuonyesha. Wala hata siku moja usije ukaota kwamba mtu fulani kafanya kitu fulani, umeota alafu kafikiri ndo huyo, sio huyo. Tena wakati mwingine unaweza ukakuta ni wewe, kama ukumuuliza Mungu sawa sawa. Lakini nikajua kwamba hii ni vita iliyoko Mabuga. Niseme ukweli mbele za Mungu, mimi sija, yani tangu nije mimi nakaaga tu nyumbani, siongeage na mchungaji. Mchungaji anaongeaga na rafiki yake. Lakini yani kwa ndoto hiyo katika ulimwengu wa roho najua kabisa Mabunga, watumishi wa Mungu, Mungu awaponye. Mungu awaponye. Mnaweza mkadhani mna safari ya kwenda mbinguni, mkajikuta mnaishia pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kushika upanga sio lazima ule, yani uwe upanga huu wa kibinadamu, ule unaokata hivi. Umeelewa? Kinywa chako kinaweza kikawa panga cha kumuua mwenzako. Mawazo yako mabaya ni upanga. Makusudi yako ni upanga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na mimi sijawahi ona Mungu ananionyesha kitu ambacho hakina maana wala hakielewi hata siku moja. Kwa hiyo mimi naomba niishie hapo. Niishie hapo. Kwa sababu hata nikujaza vingi sana kwenye akili yako vitaanza kupururika tena vingine. Yaani vingine vikiingia vile vya mwanzo vinatoka. Ndio kanuni za kisayansi. Bwana Yesu asifiwe. Dakika 45 ukikaa unasikiliza, ukizidisha hapo utaanza kuchomoa vile vya mwanzo. Lakini naomba tena na tena, kama unataka kuwa mtu wa kawaida, kama unataka mapepo, mashetani, wanadamu wakugalagaze, wakugeuze geuze, wakufanya wanavyotaka, wewe fanya maombi ya kawaida, sikulazimishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama una malengo ya maisha yako ya sasa na ya baadaye, na familia yako, na hatima kazini kwako, kwenye biashara yako, kwenye kilimo, maisha yako na afya yako, acha kupenda usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kinakujaga bure. Hakuna. Hata ukisema basi mimi nitamtumikia Mungu ili kwamba yeye asimame kwa niaba yangu, ni kweli anaweza akasimama. Ni utumishi gani ambao unaweza kufanya wewe mpaka umguse Mungu atume malaika wake wasimame badala yako? Ukiambiwa tu utoe zaka. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi nilifundisha nikasema hivi, kuna vitu vingine hata kwa maombi haya, hata kwa maombi haya ya dhabihu ya usiku bado hayawezi yakajibu mambo mengine. Kuna kanuni ambazo Mungu ameziweka, hizo ukizigusa ndo matokeo yanakuja kama vile Mungu alivyosema. Kwa wale wenye simu janja, nafikiri mpo eti. Yaani ukitaka kuangalia mahubiri ya Bishop Anthony Assenga kwenye YouTube, kwanza ni lazima ujue YouTube ni nini. Kama hujui kusoma kwa maneno, basi kuna kapicha fulani walishakiweka kwa niaba ya YouTube. Hicho kipicha dunia nzima wanajua hii ni YouTube.
Ili uweze kuona lazima kwanza ukiguse. Yaani ukigusa tu kinakufungukia hivi. Kinakuuliza unataka nini? Kuna sehemu unaandika unachotaka. Nataka mahubiri ya Bishop Anthony Assenga. Unaandika pale Bishop Anthony Assenga. Unaona mahubiri yamemwagika. Wow, Bishop Anthony Assenga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hizo akili walizozitumia hawa wenzetu wakatengeneza vitu kama hivyo, wamezitoa kwa Mungu. Yaani mambo ya duniani Biblia inasema ni kimvuli cha mambo ya wapi? Maana yake Mungu naye ameweka kanuni. Unataka nini? Nataka baraka. Yaani nataka Mungu anibariki baraka za kutosha. Anakuambia hivi, kuna kitufe kimoja kimeandikwa zaka, gusa hapo. Itafunguka milango ya mbinguni. Tamwaga baraka kiasi cha kujaza na kushindilia na hata kumwagika. Tena nitakemea wale walao na wale waharibuo kile kinachosalia. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kama ukutoa zaka, umevuna ukapata milioni yako moja, ukaiona laki ile ni kubwa sana kuitoa kama zaka, ambayo ndio ulinzi sasa wa kile wa hizo 900,000 zilizobaki. Ukaona kwamba matumizi yangu ni makubwa mno, lazima na ile 100,000 niitumie. Sikiliza nikwambie, utaiunganisha hiyo 100,000, utaacha kumtolea Mungu hiyo 100,000, lakini hiyo 900,000, hiyo milioni 1 haitafanya hata robo ya vitu ambavyo ulivitarajia kuvifanya. Lakini ungelitoa ile 100,000, ile 900,000 iliyobaki ingefanya mambo mengine mpaka na hela inabaki. Ndio kanuni yake na haibadiliki. Hapo sio swala la maombi, hapo sio swala la maombi ya usiku wa manane wala maombi ya asubuhi. Hapo ni kanuni. Yaani mimi ninapokuambia masuala ya maombi ni kitu kingine na kanuni ni kitu kingine. Umeelewa vizuri? Kama Mungu ameweka kanuni kwamba ili iwe hivi lazima ufanye hivi, kubali, utii, ndio upate hayo mema aliyokuahidi Mungu. Amen. Amen. Ndio maana Mungu akamwambia Yoshua kupitia Musa. Akamwambia, mwanangu, kitabu hiki cha Torati, hili neno la Mungu hili lisiondoke kinywani mwako, litafakari usiku na mchana, uangalie kuyatenda yote yaliyoandikwa humo, ndipo utakapositawi, ndipo utakapofanikiwa. Yaani swala la kustawi na kufanikiwa haliji automatically, linakuja kwa wewe kulitafakari neno la Mungu na kulikubali na kuliishi. Hakuna muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano haya maombi ni neno la Mungu. Kama ungekuwa unayatafakari sana maneno ya Mungu, ungeshagundua kwamba kwa nini hata Yesu, hata Mungu mwenyewe aliinuka usiku wa manane akaenda kumpiga wazaliwa wa kwanza Misri. Kwa nini Mungu alimwamsha Ibrahimu Musa alimwamsha mapema asubuhi akamwambia nenda kamkabili Farao, mwambie akupe, yani usimruhusu, kwa sababu mnapofanya yale maongezi ule muda wake wa kwenda kule unafanyaje? Umesimama. Yaani wanashindana pale, nipe ruhusa niende, nipe ruhusa niende. Anamwambia nitakupa bwana, lakini utaenda wewe mwenyewe. Tunataka na ng'ombe na mbuzi na kila kitu chetu. Mpaka kumekucha, hawezi tena kwenda kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujiulize, kama unasomaga neno la Mungu na kulitafakari, utajiuliza hivi, kwa nini iwe hivi? Wenzetu waliamka asubuhi na mapema, wakaenda mahali, wakasimamisha jiwe, wakamimina maombi, alafu wakapewa shuhuda za kubadilisha historia.
Yaani wewe una uwezo wa kubadilisha historia ya familia yako, historia yako mwenyewe, historia ya watoto, wewe mwenyewe majira ya usiku wa manane. Lakini bila kuyatafakari maneno ya Mungu na kuangalia kuyatenda kama yalivyoandikwa mle, huwezi kustawi wala huwezi kufanikiwa katika kile unachokitaka. Kwa sababu kufanikiwa kwako hakuji kwa muujiza, kunakuja kwa kufanya kama neno lilivyokuagiza. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ye Bwana.
Ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe kimbilio letu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Msaada wangu, kimbilio langu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Natamani kuona watu wenye kiu ya kutiwa nguvu na Mungu ili wachukue hatua ya kuyafanya maombi ya dhabihu, iwe ni ya kufunga, iwe ni ya usiku wa manane na wakati wa kuika gimbi, wasogee katika madhabahu ya Bwana. Tumwambie Mungu, angalia watoto hawa Bwana, wana kiu ya haki.
Amen.
E Mungu, uwajalie neema ili kwamba Mungu aweze kufikia hatima zao, wapate nafasi ya kuwanasua watoto wao kule ambako wamefungiwa, kule ambako wafuga majini na wachawi na walozi walikuja wakachukua hatima zao. Bwana, waweze kuwa na nguvu ya kuwatoa kule waliko watoto wao. Tumesoma andiko hapa kwamba kuwatoa watoto wako katika maangamizi, watoto waliofungiwa kwenye magereza, ni kupitia wewe kumjua Mungu kwa njia ya maombi haya ya dhabihu. Mungu wa mbingu na nchi atasimama upendo wako sasa na kiu ulionayo. Weka mkono wako kifuani, sema maneno haya: E Bwana Yesu, ninakushukuru sana, umenifundisha ili nipate faida sawa na neno lako.
Ili nipate faida sawa sawa na neno lako.
Ninakuomba e Bwana, nisaidie niweze kufanya maombi ya dhabihu,
Ninakuomba e Bwana, nisaidie niweze kufanya maombi ya dhabihu,
maombi ya usiku wa manane
maombi ya usiku wa manane
ambayo Mungu umenifundisha
ambayo Mungu umenifundisha
ya kwamba yana matokeo mazuri katika maisha yangu.
kwamba yana matokeo mazuri katika maisha yangu.
Naomba shetani asiniweze
Naomba shetani asiniweze akanitia usingizi nikashindwa kuinuka.
akanitia usingizi nikashindwa kuinuka. Katika jina la Yesu, mamlaka zote za giza zitakazosimama mbele yangu nazikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, mamlaka zote za giza zitakazosimama mbele yangu nazikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya wajori wako hawa. Wameonyesha moyo unyenyekevu, moyo uliopondeka. Na neno lako linasema watu hawa ndio nitakaoangalia, watu wanyonge, watu wenye mioyo iliyopondeka, watetemekao wasikiapo neno lako. Watoto wako hawa walisikia neno lako, wameogopa, wametetemeka, nao wamesogea katika madhabahu yako kukutaka wewe Mungu pamoja na nguvu zako. Naomba Bwana mabwana Mungu ishie, usimwache hata mmoja Bwana asitimize hitaji lake wala asifikie kusudi lake la kufanya maombi ya dhabihu, ikiwa ni kila siku, ikiwa ni baada ya siku mbili, ikiwa ni mara moja kwa wiki. Wewe jinsi ambavyo Mungu utamshuhudia kufanya kulingana na uhitaji alionao, kulingana na changamoto anazozipitia, kulingana na mazingira anayoyaishi, Mungu wewe utamfundisha jinsi ya kufanya maombi, iwe ni mara ngapi ndani ya wiki. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, sema amen.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Unaweza ukakaa.
Amen.
Na mtu mwingine mwenye hitaji tofauti,
Amen. Alipo jonge kulondo kusomeligwa pambale na esi
kama unahitaji nyingine tofauti na hilo, unaweza pia ukapita katika madhabahu ya Bwana.
leleno mwasomeligwaga okote musumukege pakelo okosoma okote mbepo enyali sitoligwege musumukege pakelo pakati, lakini lenga silipo esingi kulondo kusomeligwa Esi sipambale nesi asomaga kotosumuke pakelo wakati kusema nchieni.
Baba Mungu mtakatifu ishie, Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu ishie, jemedari wa vita. Simama upande wa mama huyu. Tie nguvu Bwana. Achilia nguvu ya uponyaji juu yake kuanzia utosi mpaka unyayo. Kwa jina la Yesu Kristo, enyi mizimu ya ukoo, upande wa baba yake na mama yake, kizazi cha kwanza mpaka cha nne, ng'oka sasa kwa mamlaka niliyopewa na kuamuru, ng'oka. Enyi mapepo ng'oka, pepo nyoka, pepo kobra, pepo chatu, toka kwa majina yenu. Jini Makata, Jini Subiani, Maimuna Anshura, Sharifu, kwa majina yenu toka. Baba Mungu mtakatifu ishie, kila pando usilolipanda ndani ya mwili wa mama huyu, kwa mamlaka ulizonipa ninaling'oa, ninaling'oa kwa imani, kwa mamlaka ulizonipa naling'oa kwa jina la Yesu. Mama huyu awe huru kuanzia sasa katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Natamani sana kuona hata nikirudi Mungu akitoa kibali wakati mwingine nije kupokea shuhuda za watu ambao Mungu amefanya mambo makubwa kupitia mafundisho haya.
Amen.
Mungu anasema mimi ni Mungu niwafundishaye ili mpate nini? Maarifa. Na maarifa, yani maarifa maana yake ni kumcha Mungu.
Amen.
Ukiweza kufikia viwango vya kumcha Mungu kwa asilimia zote ni maarifa. Na anasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Hayo maarifa ya kimungu ukiyapata mwanangu, huwezi kujiuliza uliza. Yaani Mungu akikwambia fanya hiki utafanya, huwezi kujiuliza uliza, kwa sababu una imani isiyo sita sita. Amen.
Amina.
Labda wewe hujaokoka. Kama hujaokoka ni haki yako, kwa sababu wenye haki wa Mungu lazima waishi kwa imani.
Kweli.
Wenye haki wa Mungu. Sasa kama wewe ni mwenye haki lakini bado hauishi kwa imani, una sita sita, manake Mungu wako hana furaha na wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki. Karibu mchungaji mwenyeji.
Amen.
Amen.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Mabunga watu tuliokoka lazima tutoke. Jina la Bwana barikiwe sana. Lazima tutoboe. Haleluya. Kwa kutii na kulifuata neno la Mungu. Haleluya. Ni lazima tufanye nini? Tutoboe. Haiwezekani watoto wa Mungu tukae maisha ya kukandamizwa na nguvu za adui. Haiwezekani. Tuitwe watoto wa Mungu alafu tuna shida, matatizo, magonjwa kila siku. Watoto wa Mungu. Tukizaliwa tu kwenye familia ya Kibunga na Tamba. Lakini sisi ni watoto wa nani? Ah, Bwana hii. Tunataka watamke sana kwamba tuna majini. Haleluya! Watamke sana kwa sababu hayo majini ndio Mungu wao. Lakini sisi tunaye Mungu anayetaka tutoboe. Ni lazima tuwe watu wa kutii na kuheshimu neno la Mungu. Hiyo ni kanuni ya sisi kwenda mbele na kuvuka viwango na viwango ambavyo Mungu anatutarajia. Unajua Mungu anatuwazia mema. Mungu anatuwazia. Tusimame. Kesho tunaendelea mahali hapo. Kusudi tu ni kwamba anga la Mabunga lifunguke kwa ajili ya watu wa Mungu. Liwaachie, liache kutugandamiza. Uongo uishe, umbea uishe, uzinzi uishe, ulevi uishe, matusi yaishe. Yaani tuwe watu ambao tunakwenda kama Mungu anavyotaka.
Sema amen.
Amen.
Sema nina bahati kwa sababu Bwana ameniokoa na kila siku ananifundisha mambo mazuri.
Nina bahati kwa sababu Bwana ameniokoa na kila siku ananifundisha mambo mazuri.
Omba niombe ili tuweze kwenda kujiandaa kwa ajili ya kesho. Hatuna ibada ya usiku sisi. Sio kwamba ni kanuni, hapana, ila tumeona tu ni vema tuwe na ibada mbili, saa 4 na saa 8 jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukashangaa wakati mwingine tukawa na ibada ya usiku, lakini safari hii tumeona tuende na ibada mbili. Kumbuka sana alichofundisha mtumishi wa Mungu, maombi ya kujitoa dhabihu. Jina la Bwana barikiwe sana. Ni wakati gani? Sasa kama ulikuwa unaambiwa uje kwenye maombi ya usiku afu uendi, fahamu kwamba Roho wa Mungu anaendelea kukusisitiza kwamba uendelee kuomba maombi ya usiku. Wakati mwingine mmebishana na Mwabulambo, wakati mwingine mmebishana na mchungaji wako, pakelo lele nolo iko tuisege. Aina maana nki agiro mwana sikolema. Wewe unafikiri kazi ya kulima ni sawa na hii tunayoifanya? Baba, katika jina la Yesu Kristo muumba mbingu na nchi, asante kwa sababu wanao tumepokea. Baba, ninashukuru kwa imani ambayo umetuongeza. Ninaamini mbegu yako haijadondoka mahali ambapo hapana makusudi. Imedondoka kwenye udongo mzuri. Mungu mbariki mtumishi wako. Asante kwa ajili ya wamama na wababa. Asante kwa ajili ya watumishi wako mahali hapa. Tumeona kila ambacho umekusudia kwa ajili ya kijiji cha Mabunga. Tunatiwa nguvu, tunatiwa moyo. Baba, hatutashindwa kwa sababu uko pamoja nasi. Katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Makofi kwa Bwana. Tukapumzike na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai.